Yanga bwana, hii Yanga.
Wao wanasema wamemtangaza Miquissone huko. Nyinyi Yanga mnasemaje?
Nasema wamtambulishe Miquissone, wamtambulishe Kibabage, wamtambulishe Miquissone, wamtambulishe nani? Sisi wananchi, sisi hatuna kuchonga chonga mdomo na sisi hatuna mbambamba, sisi vyetu ni vitendo. Tunasubiri kukamilisha vitendo vyetu katika pichi.
Kwa nyinyi jambo lenu uwanjani.
Nasema sisi hatuna, yaani sisi kwanza mimi na viongozi ambao viongozi wale kwa shupavu, viongozi wenye weledi, viongozi wako makini. Wanaofanya jambo wanafanya jambo ambalo lenye mantiki na lenye tija ndani ya Yanga. Sisi hatuna kuchonga chonga, sisi vitendo vyetu ni ndani ya pichi. Ndani ya pichi mwaka huu yani wajiandae. Huo wembe utakuja kuwakata kuzidi mwaka jana.
Sasa wao wanasema bwana, nyinyi mmeondokewa na kocha nini na nini, labda wao mwaka huu wanapata nafasi. Yanga chini ya kocha mpya Gamondi, unaiona wapi?
Yaani Yanga chini ya kocha mpya Gamondi tunafika kule katika nchi ya ahadi. Yaani katika nchi ya ahadi tunafika bila shaka, bila hofu, bila wasiwasi wa aina yote, kwa sababu wachezaji wapo wazuri, mwalimu yupo mzuri, japokuwa ndio mwalimu Nabi kaondoka mzuri na huyu naye ni mzuri hivyo. Naamini kwamba Yanga mwaka huu itakuwa moto wa kuotea mbali. Kila atakayefika lazima tumuunguze, lazima tumpelekee moto. Ndio maana yake.
Vipi Kabaki kaondoka?
Nani? Nani?
Kabaki kaondoka.
Kaondoka.
Kaondoka. Kinyonge sana.
Hamna, sio kinyonge. Sio kinyonge, ni sports. Yaani mafanikio ya timu kuuza wachezaji na kupata mataji. Haya ni mafanikio ya timu vile vile kuuza mchezaji.
Kwa Mayele nyinyi kiroho safi.
Kilo safi, ndani kilo safi, hakuna kinyongo aina yoyote.
Bwana hichi kama naona kuna kifaa kazi hapa. Hichi kifaa kazi, si ndio? Au mbwembwe tu.
Hizo mbwembwe tu, mbwembwe, hizo mbwembwe tu.
Hapa tuna filimbi hapa. Ina maana wewe ndo hebu nipulize kidogo.
Hiyo filimbi ya kuamsha, filimbi ya kuamsha. Hii filimbi hiyo filimbi ya kuamsha.
Kwa maana hapa jambo limekuwa jambo, au sio?
Jambo limekuwa, yaani jambo limenona.
Sasa au sio? Nataka niongee na rafiki hapa.
Haina tabu.
Bwana, mambo vipi mkali?
Ah, fresh.
Bwana mshike mkono wake kwanza. Bwana, huyu ni shabiki hodari, mashuhuri na maarufu sana. Au sio bwana? Leo mpo hapa, tuanze kwenye jina lako kwanza.
Mi kwa jina naitwa Ali Amili Windu, ni mkazi wa Tandika Mikoroshini. Huyu mshikaji wangu naye ni wa jina wangu anaitwa Ali Musa, lakini kama ukipenda Instagram anapatikana kwa mzee wa Kauzu.
Watu wengi uoga wanashangazwa kumuona namna alivyo jina wako. Alafu ikifika swala la Yanga kwa mtu asiyemjua anaweza asiamini kama huyu mtu hivyo ndivyo alivyo.
Kwanza mimi nashukuru sana mshikaji anaipenda Yanga. Na mara nyingi mkiwa na rafiki ambaye yani ana upotevu au yuko tofauti na si wengine ambao tunaona, haitakiwi tumtenge, kwa sababu mimi mshikaji wangu huyu niko naye miaka mingi sana. Kwa hiyo pale linapokuja furaha, mimi mwenyewe mwananchi naye mwenyewe ni mwananchi. Kwa hiyo kuna wakati tunaungana, tunaunda kitu kimoja, basi huwa anapata matukio kutokea kwangu. Tukio linapoendelea, mchezaji kachukua, kapiga movement, kafanya hivi, mara nyingi huwa anamhadisia kile ambacho kinaendelea pale uwanjani. Kwa hiyo vibe analipata kutokana na jinsi nitapomhadisia. Kwa hiyo ukiona goli huenda nisimwambie, lakini akajua kwamba Yanga ameshinda, muitikio wa sauti niliyokuwepo hapa. Kwa hiyo Yanga sasa hivi anahitajiwa kutetema. Mimi namwambia tu huyo mzee Mayele, naye anamalizia anatetema. Kwa hiyo vibe mara nyingi analipata kutokana na matukio jinsi yalivyo. Hivyo yani.
Bwana, mchezaji gani ambaye kwako wewe amesajiliwa msimu huu umefurahishwa kumuona? Inawezekana wote wazuri, lakini kuna yule ambaye msimu huu unasema huyu kupata moto utawaka.
Nasema huo wembe kutoka Kongo. Mbappe kutoka Kongo, huyo mtu hatari sana.
Max Nzengeli.
Max, nasema wembe kwa sababu hata wakata vibaya sana. Na akasema mwenyewe kama mabeki wote wenye pumu inabidi wakapimwe pumu zao wakae vizuri, kwa sababu mtu anakimbia hata pikipiki yule ndani boxer.
Usiniambie.
Nakwambia kweli, yani amini ninalokuambia.
Nikuamini kabisa.
Ni sana sana kabisa.
Bwana mkali. Wacha sisi tukuache mkamalizie jambo lingine. Bwana tutakutana ndani bwana. Haina noma sana. Shukrani sana bwana mtazamaji wa Lokoma TV. Tayari umepata kusikia na kuona namna ambavyo shabiki wa klabu ya Yanga lakini pia mwanachama wa klabu ya Yanga ambaye hana uwezo wa kuona, lakini yeye ilipo Yanga ndipo alipo, na unashangazwa kwamba anajua kujua kwamba saizi goli limefungwa, ana hisia kali na klabu yake ya Yanga kiasi kwamba likifungwa goli yeye anakuwa wa kwanza kuimbisha, anakuwa wa kwanza kushangilia. Amesema kwa masikitiko makubwa kwamba Fiston Kalala Mayele ameondoka. Bwana mimi niisike bado natamba hapa. Nyuma ya kamera ipo Kisingo Graph, lakini naye mwanangu wa mbavu kabisa Eli Nino ambaye yeye ndiye atakuletea yale mastori yote kiburudani. Mastori yote kina Jux, Billnass, FDQ, Chino wana wa Man, wote atakuletea yeye mastori yote. Lakini pia naye mwanangu Msukuma ambaye na yeye pia atashika kamera hapo baadaye baadaye na kufanya mambo mengine makubwa yaonekane. Ukiacha hivyo pia tunao mashabiki kibao. Bwana niambie.
Naam, habari yako?
Habari yako wewe? Habari yangu vizuri tu.
Imeenda, imeenda, imeenda. Na waamini kama walizani tutashindwa. Ngoja waone msimu huu. Aise kinawakuta.
Nani kinawakuta?
Hao wao wanaotufuatilia vijezi viwili viwili hawa.
Kaizer Chiefs wao eh?
Kaizer Chiefs wapi Simba?
Simba wanafuatilieni.
Fuatilia. Hapo mafanikio hawayapati. Unajua kwa nini mtangazaji?
Kwa nini mtangazaji?
Wao wanataka kutuiga iga. Hawajui si ndo namba moja. Unajua Yanga ndo namba moja hapa. Hapa Tanzania namba moja Yanga yeye.
Namba moja eh? Lakini namba 7 klabu ya Yanga barani Afrika, nyinyi nafasi ya 16 kwenye viwango vya ubora vya Afrika, Simba nafasi ya 7, nyinyi nafasi ya 16. Unasemaje wewe namba moja hapa?
Ile kila mmoja anaanguka, lakini hata tulipoangukia napo pale sio pabaya kwa sababu kwani wamefika hao watu wa ile?
Hatua hii wao hawajafika.
Wamefika? Nikuulize wewe mtangazaji, wamefika hatua ile wao? Kama wao.
Hatua ipi? Hatua ipi hiyo?
Sile tulofikia sisi au hujui?
Ipi finali? Kwa hiyo wao hawajafika huko.
Watamke hapa tuwasikie.
Watamke wasikie, mwasikie.
Watamke hapa tuwasikie.
Wao wamemtangaza Miquissone saa 7, wamesema safari hii Miquissone tayari amefika. Kwa hiyo sasa muambie, waambieni, waambieni, waambieni.
Wanarudisha watu ambao wameshaisha tayari.
Yaani Miquissone kaisha.
Tunaangalia mbele, wao na kazi ya kuangalia hapa hapa. Hata Mungu mwenyewe hapendi. Leo siku ya Sabato Jumamosi mtangazaji, lakini hata Mungu mwenyewe kwa nini? Anajua.
Kwa hiyo nyinyi Tuisila mlikosea kumrudisha eh?
Ndio maana ikatugharimu.
Na wao wanamrudisha Miquissone, kwa hiyo wanakosea Simba eh?
Wanakosea, wanataka kuangalia mbele na kazi ya kuangalia tena nyuma tena huku huku tu. Ili iweje mtumishi?
Mita Chamnata mmemrudisha Mita Chamnata, mmekosea eh? Cheko lako, cheko lako nene mwanya. Cheka tena.
Ni Mtanzania wetu, ndugu yetu.
Tanzania ukosei.
Sijakosea mimi.
Hapo Simba kumrudisha Duchu wako sawa sawa sababu ni Mtanzania, si ndio eh? Si ndio? Jonas Mkude leo ndani hapa tunaambiwa.
Na mambo waangalie wayaone mabalaa yatakayotokea hapo ndani. Si tuna Gamondi, wanafikiri wao wanavyomchukua nani, walivyoondoka nani kocha wetu huyu
Nasreddine Nabi amemchukua Robertinho.
mrudisha Gamondi. Robertinho si wanaye bwana na wametoboa. Si tumewatengeneza na Robertinho wao huyo huyo. Au kumbuki?
Wao mnawaua na leo. Mwaka huu mnaua tena msimu huu.
Waangalie Kaizer Chiefs na wajifunze kutoka kwao. Jifunze kwanza kwa mtu aliyofanikiwa. Ili uinuke.
Okay, kwa nyinyi mnajifunza leo Yanga.
Sio na
Yanga wanajifunza hapa kwa Kaizer Chiefs au Kaizer Chiefs anajifunza kwa Yanga?
kwa nini sisi tukawaleta wale? Kwa sababu wale ndo watu waliofanikiwa. Halo?
Hii
Ndo shughuli.
imekwenda.
Hii imeenda.
Hii
Hii imeenda, imeenda. Wakae waone. Hii imeenda, imeenda, imeenda.
okay, ududu mwingi sana. Haina noma, haina noma. Au
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine la tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.